老衲与本寺长老经过反复讨论，对你以前所做的事要做处理。
我知道。
Sasa walipomuita akasema mimi naelewa ya kwamba baada ya kuwapiga maadui zetu basi mmeamua mtanipa ka uongozi hapa.
杨明什么堂？
Mnataka kunipa zawadi lakini hapana. Akaambiwa wewe mpuzi. Akasema sijakusikia.
大殿之上，本寺长老决定，
Acha kuongea upuzi wako. Wewe kwanza umeingia huku bila ruhusa yetu. Lazima tukuadhibu.
本寺
Nasema sasa kwanza uwezo ulionao wa Shaolin, huo ni uwezo ambao hata wanafunzi wetu lazima wapitie hatua kwa hatua.
修少林地罗
Wewe umeruka hatua.
定。
Inawezekana vipi ukapata maarifa ya kupigana hayo ambayo sisi wenyewe bado hatujawapa wanafunzi wetu?
如果未经罗汉堂主持亲自，
Mtu yeyote yule ambaye basi ni mwanafunzi lazima apitie hatua kwa hatua hadi kufikia hatua yako. Lazima uadhibiwe.
志成
Akasema lakini mimi sikuiba ujuzi huu.
有藏经阁，不能擅自教授武功，他
Hasa Junbao hapa anadhani kuwa yeye amekuwa shujaa wa Shaolin, kumbe amevunja sheria yao kubwa sana.
不能回来。
Amejifunza martial arts bila ruhusa.
人长命，
Shaolin wao wanataka kumfutia kung fu yote ambayo amejifunza.
我站在这里，
Sasa angalia. Wakati sasa akiwa anabishana nao, wakamwambia tutakufutia kila kitu, kila ujuzi ambao ulikuwa umejifunza.
那你毕生
Akasema mnasemaje? Yaani mtanifutia huo ujuzi ambao ndo tayari nishaupata?
那我不成。
Akasema hapana, mnataka kunifanya kuwa kama vile kilema. Wote wakawa basi wameamua kufanya ile hatua kwamba achomoke. Kidogo akatokea Chen Kong.
成功大师，
Chen Kong akasema nitakufundisha mbinu hii ya Golden Bell. Chen Kong anamficha Junbao ndani ya Golden Bell. Kengele ya dhahabu. Akasema viongozi, tafadhalini muonyesheni huruma kijana huyu. We Chen Kong, we kama nani unatuzuia sisi tusimwadhibu Junbao? Hata wewe pia unatakiwa kuadhibiwa. Ndipo tunaona sasa Chen Kong anamtoa nje ya hekalu Junbao, kisha anataka kubaki mwenyewe ili aweze kupewa adhabu hiyo yeye mwenyewe. Hapa Chen Kong sio kwamba anamuokoa, isipokuwa tu ni kwamba anamuhamisha kabisa kwa wakati huu. Anamuondoa mwanafunzi wake, anajitoa kwa ajili yake. Akakubali, akasema mimi niko tayari kupokea adhabu hii. Tazama jinsi kengele hile ilivyokwenda mbali. Chen Kong hakumlinda Junbao kwa muda, amehakikisha ametoka kabisa kwenye mamlaka ya Shaolin. Junbao akibaki pale, viongozi walikuwa wameamua kufuta kabisa martial art yake. Kwa hiyo Chen Kong ametumia nguvu zake kumpeleka mbali kabisa, huku yeye akibaki nyuma kubeba adhabu. Hapa tunamwona Ming Dao Hong, ambaye basi mara ya mwisho tuligundua huyu ni suria wa baba yake na Junbao. Sasa unakumbuka walipotezana. Sasa huku basi bibie tunamuona Ming Dao Hong amekuwa akimtafuta Junbao tangu walipotengana. Aliposikia yupo Shaolin akaamua kufuata habari mpaka Mount Shaoshi. Hii milima inaitwa Shaoshi, milima ya Shaoshi. Kwa hiyo alienda mpaka huko katika milima ya Shaoshi. Hajui kwamba muda huu Junbao mwenyewe ametoroshwa kutoka Shaolin, yupo ndani ya ile kengele kubwa. Kwa hiyo bila ya yeye kujua amefunga safari kutoka parefu sana, anapanda katika milima ya Shaoshi kuelekea Shaolin.
啊，还有这么远呢？
Sasa nasema nimetembea namna hii. Huyu Zhang Junbao kwani yuko wapi jamani? Mbona nimetembea namna hii mpaka nimechoka mimi.
饿了。
Ming Dao Hong hatimaye amefika Shaolin, lakini bado anaendelea kumtafuta Junbao. Anajaribu kumsaka hapa na pale, akichungulia chungulia hapo. Kumbuka ile eneo aliruhusiwi kabisa watu kuingia, yaani wageni hawaruhusiwi kabisa hapa, na hususan zaidi kama wewe sio mtawa, kama wewe sio monk, hauruhusiwi kuwa katika eneo hili. Mara kidogo basi walinzi wa hapa wakamkamata.
两位大师，你们
Habari za asubuhi.
又是你，自门一个，
Wewe tena. Wewe unawezaje kuja hapa na turuhusu sisi wageni tena hasa wanawake?
不知道。
Anasema mimi ndo nimekuja sasa hivi.
你是偷偷进来的。
Wewe umekuja hapa kivipi? Nani amekuruhusu? Abo tatakuadhibu wewe na sisi tutaadhibiwa ukikutwa hapa. Akasema namtafuta Zhang Junbao.
人把他下来，
Sasa kuna watu wengine pia walikuwa wanamsaka Zhang Junbao. Na huyu binti basi Ming Dao Hong akawa ameona. Akasema wewe unataka kufanya nini?
我不怕打。
你不怕，我们也怕呢。
Binti anasema mimi siogopi hata mkinipiga.
从这里过去，
Lakini inabidi uondoke dada. Mwalimu wetu atatupa adhabu akikuona hapa.
我在哪？
Akasema mimi sijali, namtafuta Zhang Junbao.
你很烦，
Wewe unaongea ujinga gani?
是我们说的，
Sisi hatuwezi kukwambia wapi aliko, na tena tumeambiwa tuseme hivi kwamba hata kwa walimu wetu tumeahidi.
是连
Abbot anajua wapi alipo Zhang Junbao. Sasa alisema kidogo kwamba labda kama unataka ushuke chini huko katika milima ya Shaoxi, yupo chini ya kengele. Hii ndio kusema basi amemkosa Junbao kwa dakika chache tu. Anaambiwa Junbao ametolewa hekaluni ndani ya kengele kubwa na kuteremshwa chini ya mlima Shaoxi. Kwa hiyo Dao Hong anajua basi pa kuanzia kumtafuta, na ndiye ambaye basi anaelekea hapo kumtafuta jamaa sasa, Junbao. Ming Dao Hong hana internal power zozote za martial art. Anafika pale kwenye ile kengele. Kwa hiyo hawezi kuinyanyua kengele kwa nguvu zake, lakini hataki kumwacha Junbao. Kwa hiyo anaamua kutumia kila aina yake. Anajaribu kutafuta mbinu. Anaita Junbao, tafadhali naomba uniitikie. Kila alipojaribu hakuweza kusikia Junbao akimjibu chochote. Anaita Junbao, Junbao. Kila alipojaribu hakuona matokeo yoyote. Akatumia akili kujaribu kuchimba. Anaona ni bora achimbe chini kutengeneza njia ya kumtoa. Anamwambia Junbao, vumilia kidogo tu, nitakutoa muda sio mrefu. Huyu ndiye msichana ambaye mwanzo Junbao alikuwa anamsaidia. Sasa unaweza kuona yeye ndiye amekuja mbali kutoka huko kote mpaka Shaolin kumtafuta na kumwokoa.
都搬不动。
Kwa namna moja au nyingine basi hapa Ming Dao Hong amejaribu kwa mbinu zake zote, lakini alipoona basi mambo yamekuwa magumu, Ming Dao Hong ajui sasa afanyeje. Kwa hiyo aliamua kwenda katika kijiji cha jirani. Akafika mahala fulani akamkuta mtu ambaye ni Iron Man. Akasema, samahani jamani, naweza nikazima beleshi pamoja na jembe?
都要麻烦快。
Naomba tafadhali fanya haraka. Shingapi? Alitaka kununua pale. Basi akaambiwa ni kipande kimoja cha fedha. Alinunua jembe pamoja na beleshi, lakini alikutana na Sirong barabarani. Wewe unafanya nini?
好了，你
Bora nimekuona, naomba unisaidie, Junbao yuko hatarini. Ming Dao Hong hajui upande wa Chin Sirong ambao wote tunajua sisi Chin Sirong ni spy. Kwake huyu ni rafiki mwenye kung fu ambaye anaweza kumsaidia kumwokoa Junbao.
他在里面，
Sasa unaweza kuona wameelekea wote pamoja kule kwa ajili ya kumjaribu kumsaidia Junbao. Unaweza kuona basi kwa namna moja au nyingine Sirong kulingana na kwamba ana nguvu za ndani na yeye walienda moja kwa moja. Sirong anajaribu kujaribu kuona kama atamsaidia Junbao.
所以我要挖个地道钻进去，不把他
Anasema basi kama vipi, acha mimi nichimbe shimo hapa tupate jinsi ya kumtoa. Sirong bado ana mission ya kumfuatilia Junbao kwa ajili ya kile kitu cha UFA. Hawajui ni treasure gani anayo. Hivyo basi rescue hii ndio kama vile inaweza sasa kuwaunganisha watoto wao tena kwa mara nyingine.
借力。
Ming Dao Hong pamoja na Sirong katika safari moja, na hapo ndipo Sirong unaweza ukaona sasa anapojaribu kufanya jitihada, tumia nguvu zake zote kwa kutumia basi ile fito ile, ule mti wa jembe ule. Basi kuna wakati mpaka mti ule ukavunjika. Ile kengele ni nzito sana.
我一定救
Anamwambia Junbao, tafadhali vumilia, najua unanisikia, vumilia kidogo tu.
一定。石荣，
我找你找的好苦，想你想的好苦，我好辛苦。
Wakati yote hayo yakiendelea, basi tunaweza kuona hapa Itisha na akawa amemwona Sirong akiwa amekuja na Yijifeng.
把他救出来！
Jamani, tuko hapa tunamsaidia Junbao, yumo humo ndani kwenye kengele. Unaweza ukaona basi mtazamaji, kwa namna moja au nyingine hapa basi kijana Yitisha na anaamua kutumia nguvu zake za hali ya juu sana. Kama tunavyojua yeye ndo anasifika kwamba alikuwa anatakiwa kuwa mrithi wa Yiyu na anaaminika kwa uwezo alionao. Basi alichanganya nguvu zake pale kwa namna anavyojua ili kusudi kumsaidia Junbao. Na kweli alipasua ile kengele. Ni kengele ambayo alifunikwa humo ndani Junbao na isingeweza kutoka kwa kirahisi. Fikiria mpaka kuna moshi, ni kama mtu alikuwa anapikwa kwenye chungu hivi.
干嘛靠那么近啊？
Hebu ondokeni hapa, mnafanya nini? Basi tunaambiwa Ming Dao Hong alifurahi sana kumuona.
猫一样。
啊，都是因为你啦，还说人家。
你不一样。
看人家多恩爱，
Sasa wengine wanasema angalia hao wanapendana hao.
不死了。
Stories zikawa zimeanza.
么热
Ehe, mbona kuna kundi la watu linakuja hapa?
我
对，岳元帅的
Hao wananifuata mimi? Ndio, kwa sababu wewe una kitu cha General Feilong. Basi Junbao akasema acha nikatoe ufafanuzi.
各位前辈，你们好，快把岳元帅的遗物。
Sasa alipowasalimia wakamwambia wewe unatakiwa ujisalimishe.
这个原因，这不是什么秘密。
Akasema kuwa ni kwa nini? Nilishawaambia iko kitu natakiwa nimfikishie muhusika.
一个弑父的
Ndipo Yi Jifeng akasema wewe unasemekana una kitu ambacho hakitakiwi uwe nacho, na inasemekana pia kuna tetesi na uvumi uliua baba yako. Akasema mimi mbona siwaelewi. Sasa akiwa anajaribu kupata ufafanuzi, unaweza ukaona.
山庄的人说话要负责任。
Hebu rudia tena, kitu gani umesema hivi?
再说一次，
Hebu rudia. Basi Yi Jifeng akamwambia kuna uvumi kwamba wewe ulimuua baba yako wewe mwenyewe kwa mikono yako. Haya maneno yalimuumiza sana. Ndipo sasa anagundua eti kwamba baba yake amefariki. Yeye alikuwa ajui. Akasema baba yangu amefariki. Alisikia huzuni sana. Na tunajua wote kwamba aliyemuua baba yake na Junbao ni huyu Sirong. Alimfuata akamwambia, hebu nikuulize, siku ile ulivyoniokoa, kwani baba yangu ilikuwaje? Akasema mimi mwenyewe sikumbuki. Maana yake sikumbuki kama nilimuona Master Zhang tena. Unaona mwanamke huyo anadanganya. Basi lile kundi la watu likamwambia, hebu acha kuvunga wewe. Kijana alijikaza akafuta chozi kama mwanaume. Akasema niliwaambia jamani.
有岳元帅的武功秘籍。
Ni nani aliyewaambia kitu hichi kwamba mnahitaji kukiona? Kwanza mnajua ni nini? Wengine wakasema inaonekana ni kama vitu vya dhahabu, wengine ni vitu vya thamani. Kila mtu anasema anachojua.
想知道了。
Itisha na alipouliza, jamani, General Yue alinipatia mimi na akasema kwamba hakuna mtu anayepaswa kuona, natakiwa nimpe General Feilong.
这分明是你的借口，
Wewe acha kutunga stori zako bwana.
编造出来的。
Unajaribu kutunga tunga story ili iweje kwani?
若没有飞龙将，
Kwanza huyo kamanda nani amesema yupo? Kidogo General Feilong mwenyewe akajitokeza. Ndipo sasa anathibitisha kwamba alikuwepo wala hakufa. Alikuwa mmoja wa watu waliokuwa karibu na familia ya kifalme ya Song. Lakini kabla hajafika, wengi walikuwa wakimtazama tangu anatokea mbali.
师傅，你记得了。
Mwalimu, umeshakumbuka wewe ni nani? Akasema mimi ndio General Feilong. Wale kundi wakasema acha ujinga wewe. Wewe si ni mtawa tu. Akasema mimi ni General Feilong.
手下的飞
Nilimtumikia mfalme aliyepita.
侵占了汴梁，被俘了。
Akaanza kuwaelezea. Basi aliwaelezea akisema mimi ni General Feilong wala sikufa. Mimi nilikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa karibu sana na familia ya kifalme ya Song wakati wa Jin, hasa walipoiteka Bianliang.
出金人的魔力众，
Emperor Qingzong alipokuwa mateka, alimkabidhi Feilong binti mdogo wa kifalme ili amtoroshe.
后来变得
Feilong akavamiwa njiani na kupoteza kumbukumbu. Na sasa anasema maneno hayo mbele yao. Wakasema sawa kabisa. Sasa kwa sababu tumempata mhusika, haya Junbao mpatie kitu chake sasa. Basi Junbao akawakumbusha akasema, kumbuka niliambiwa anayepaswa kukiona kitu hicho ni mhusika tu. Alimvuta Chen Kong pembeni ambaye ndo General Feilong na alimnongoneza.
明白了。
Huyu Chen Kong ambaye tulikuwa tunamcheka ndio yule jenerali ambaye Junbao amekuwa akimtafuta tangu mwanzo.
不要再管他了，明白？
Basi unaweza kuona Ming Dao Hong alifurahi kujua ya kwamba hii mission ya huyu kijana kumtafuta huyu kamanda itakuwa imeishia pale.
不省人事。不过这次岳将军回来，
Hapa kaanza kuelezea akasema kwamba UFA baadaye alituma habari za Little Princess kuomba msaada wa Jian.
武林的有
Hapa ndipo relic ya UFA inaanza kupata maana ya kisiasa. Lengo halikuwa hazina ya fedha wala manual ya Kung Fu. Princess huyo anayesemwa hapo angeweza kuwa na alama au alama halali ya familia ya kifalme ya Song, na kupitia jina lake UFA angeweza kuunganisha watu dhidi ya Chingu.
一件婴儿的衣服，
Unaweza ukaona mambo jinsi yanavyokwenda.
不过奇怪，为何上面会有个箭孔？小朋友都不放过，太残忍了。
Hapo unaweza kuona basi Junbao hatimaye amekamilisha kazi aliyokuwa amekabidhiwa na Jenerali UFA.
天为了
Ehe, basi hapa kamanda anamwambia sijui nikulipe nini kutokana na kukaa na hiyo siri kwa muda mrefu
不一就是把
千
umehatarisha maisha yako. Akamwambia wala una haja ya kunipa chochote, sihitaji.
不知没命，
Ni kweli nilikuwa bado karibu ningepoteza maisha yangu,
我总算完成。
lakini basi kazi niliyotakiwa kuifanya nimeikamilisha, kwa heri.
我走了。
你什么时候还有
Akamwambia basi utakapopata muda tena utanitembelea.
我想我不会有时间。
Sijui kama nitapata muda tena.
去看你了？
Na yeye akasema hata mimi pia.
人家说没时间，你也说没时间。
Mbona unarudia maneno yangu kama kasuku?
真是没时间去看你了。
Sijui kuwa kama nitapata muda wa kuonana na wewe tena.
少林寺的戒兄，
Nimeshavunja sheria za hapa. Abbot tayari ametoa amri kwamba natakiwa kutubu na kuna adhabu nitapewa.
把你
这样好了，我自废武功，
Basi mimi nitaharibu nguvu zangu nikusaidie wewe. Akamwambia huna haja ya kufanya yote haya.
这样可以让我潜心修行，静心读经，这也许是佛祖给我的机
Anasema nguvu zote nilizokupatia ni muhimu sana, tumia nafasi hii kwa hekima, saidia watu wengine.
早日修。
说这次
Kwa hiyo kwa maneno mengine unasema kuwa hatutaonana, si ndio?
是，
Ndio hivyo.
君宝，你天生慧根又有悟性，希望你好。
Junbao, hakikisha nguvu niliyokupatia utawasaidia watu wengine.
那么大一顶高帽戴下来，我想不答应都不行了。
Unaweza ukaona hapa mtazamaji, wanaagana. Watu wengi walimfukuza Junbao akidhani kwamba amebeba kitu cha thamani kama dhahabu au vitu vya namna hiyo.
不过我还是要讲，
Walijua kwamba labda amebeba military secret au martial arts manual,
缘起缘灭本。
lakini yeye mwenyewe hakutaka hata kujua siri aliyoibeba ni nini.
记得
Kwake ilikuwa ni kama amana, na sasa imefika kwa mtu aliyekusudiwa, Jenerali Feilong.
这么
Tangu mwanzo wa series, tetesi ndizo zilizogeuza kifurushi hicho kuwa hazina na kumfanya Junbao kuwa target ya upande wa maadui.
我干杯！多谢各位仗义相救，小弟才能够得以保住这条小命。
你应该多谢明姑娘才对，她是最紧张。
我谢过了，再谢一次了，谢谢。
好了好了，大家赶快吃饭吧。
Haya jamani, hebu tule chakula kidogo. Mambo ya kuongea ongea tuachane nayo.
易前辈啊，这喂，
Elda hii, hiki chakula sidhani kama mimi nakipenda sana. Sina njaa sana hata hivyo.
大哥呢？你
Basi akawa anakula kama hataki. Brother hii, ina maana una hamu ya kula?
不吃，的路很长的，
Wanamuuliza sasa hii Jife. Unajua kwa kuwa wewe basi ni kiongozi wa Mingjian Mana, inabidi ule ushibe.
不知道我娘怎么样。
Akaanza kusema sijui hata mamangu ana hali gani. Atakuwa mpweke sana kwa sababu baba yangu hayupo. Hapa ndipo unaona Junbao anaanza kuelewa uzito wa habari aliyoisikia kuhusiana na baba yake kuwa amefariki, na kinachomuuma zaidi sasa ni kumfikiria mama yake akiwa amebaki peke yake. Ndio maana safari hii unaweza ukaona anamuwaza mama yake.
这位前辈好奇怪啊！
武林高手通常都奇奇怪怪的，只有我这个平常人才那么平易近人的。
Anaendelea kupiga story akiwa pamoja na Ming Dao Hong na Yi Jifeng, akiwa anajaribu kujua Yi Jifeng nini kinamsibu, mbona hataki kula.
我只是觉得，
Akamuuliza, au kwa sababu nilikushinda kwenye pambano?
我也不是
Niambie, si hata mimi pia niliwahi kushindwa na wewe?
花流水，我走投
Mbona nilikasirika kwa masaa machache tu alafu nikawa tu sawa?
没有。
Ninajua hata wewe utakuwa labda umechukia kidogo. Akasema ndio, ni kweli.
这样一次，这次我赢，下一次我输，你赢又
Basi kuwa na furaha. Tunashindwa, tunapatia, tunaweza kujaribu tena.
是大吉有时大凶，这样有吉有凶才叫人生嘛。
我
Ming Dao Hong alikuwa akitoa maoni yake na yeye, lakini basi unaweza kuona mezani pale
循环比较恰当的，有因必有果。
kijana Junbao akawa anaendelea kusisitiza kwamba ujuzi wa kupigana huo ni kujifunza tu, ni jambo la kujifunza kila wakati.
力练功，所以功夫好。
Kama unashindwa jambo unaweza ukalifanyia mazoezi, unaweza ukawa sawa wakati mwingine,
问题啊，努力就一定能练成好功夫吗？
lakini sio wakati wote tunapojitahidi mambo yanakaa.
觉得。
因果没有因果，别说那么多。
Mimi sikubaliani na hilo. Ina maana huelewi? Hebu kunywa kwanza, kunywa hii. Kagonga pale ukaanza kunywa.
话说回来，还是因果循环，
可是我就是不这样觉得。
Sasa hao wawili wakishakutanaga ndio hivyo, kuvutana kwa maneno hapa na pale.
这因果循环呢？
算了，我不跟你讲了，我吃菜。
Binti sasa anasema mimi bwana wewe nishakushindwa. Lakini unaona Yi Jifeng hakuwa anaongea chochote, bado anawaza urithi wote aliopewa na babu yake, miguvu yote ile ya makarne na makarne na makarne.
为什么要带你来？
Mbona tena ameshindwa na kijana mdogo tu.
知道。
Nje kule basi Tishan pamoja na Sirongo akawa wanapiga story.
一起在夕阳下这样子散步谈
Waone kama mambo yanakaa mazuri sana unapokuwa na mpendwa wako katika majira kama haya.
事情，不怕，觉慢培养的。
Binti hapana, usijali. Mimi nakwambia hisia zangu kwako haziwezi kubadilika.
你如果叫我行哥，
Ningependa pia unaniita brother hii.
前辈
Akamwambia kiongozi wangu, mimi sidhani hicho unachotaka kinawezekana.
去了。
Akasema hata mimi nadhani pia hivyo pia.
我觉得我们对双方都没
Wala usijali. Maana yake kuna mengi tunaweza tukafanya mazuri tu.
对，我真的觉得，所以我
Akasema unajua, ndio maana nilihitaji tudiscuss juu ya hilo kwanza.
心有
Sema safi kabisa. Unaona mioyo yetu inawaza kitu kimoja.
应该要是啊。
Uhusiano wetu bila shaka utaenda katika viwango vingine kabisa. Na hasa jinsi mapenzi yetu yanavyoweza kuwa mazuri. Akasema mimi nimeamua kukuoa. Akasema kiongozi, hapana. Mbona wanawake wako wengi tu?
比我好的女孩子多的。
Wanawake wako wengi sana bwana.
什么事？
Akasema kwa hiyo mimi wala sitamwambia mtu yoyote chochote kuhusiana na
我从来没有想要正眼看过他。
你不要这样了，
wewe. Akasema hapana, mimi sio mwanamke pekee. Hapana, wako wengi. Jamaa akampigia mpaka magoti.
为你更
Kwani unafanya nini? Mbona uko hivi? Akasema tafadhali kubali kuolewa na mimi.
你告诉我，我都愿意改。
以前
Sasa anamwambia ukikubali kuolewa na mimi mateso yangu yataisha.
我连
Mimi niko tayari kufa hata kwa ajili yako.
对不起，
Naomba tafadhali kubali basi. Mwanamke akamwambia mimi sikupendi.
不是我的救命恩人的。
Mimi nakuchukulia tu kama kaka yangu, kama kiongozi kwako. Akamwambia tena ungekuwa makini kwa sababu mimi ningekuua kabisa. Jamaa akasema mbona unanifanyia hivi? Basi mwanamke akamwambia mimi naondoka. Hapa Yitishan amefika mahali anataka kumfanya Sirongo mke wake, lakini tatizo ni kwamba mapenzi haya yako upande mmoja, unajua one sided love, ni mmoja ndio anayependa zaidi. Tishan anaona ndani ya Sirong sura ya Yandra, mwanamke aliyewahi kumpoteza, mwanamke aliyewahi kumpenda zaidi, wakati Sirong mwenyewe yeye ana hisia zake, hana hisia zozote kwake na kwa namna yoyote hajawahi kumpenda jamaa. Na kwa kadri basi story inavyoendelea, na maana tutakuja kugundua kwamba mtu anayezidi kuingia moyoni mwa Sirong ni Junbao. Karibu sana mtazamaji, tutakutana katika episode itakayofuata. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuja basi na muendelezo, na niko tayari pia kuspoil kidogo, kijipande kidogo kwa ajili ya wewe kufuatilia zaidi ya kwamba Sirong, I mean Yandra ni mtu muhimu sana kwa kijana wetu Yitisha. Ndio maana attachment ya Tianxian kwa Sirong imeonekana kuwa na intense kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ni kwamba mwamba anashindwa kumtoa yule binti ambaye alishaga fariki maisha karibia miaka 20 iliyopita. Anashindwa kumtoa katika moyo wake. Wakati huo basi, mtazamaji, usisahau kupitia YouTube ya MrLuKinDo kuna hii movie hapa ambayo inaitwa The Rise of a King. Nenda katika YouTube ya MrLuKinDo ukajionee mwenyewe. Kuna mambo mazuri sana mtazamaji huko ambayo basi yatakufanya utaenjoy kwa ajili ya vitu vizuri ambavyo vimo katika hii tamthilia inaitwa The Rise of a King. Karibu sana, tukutane katika episode inayofuata.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.